Afisa habari ni mwandishi wa habari, anahamasisha mashabiki, yuko vizuri, umeelewa vizuri, lakini na afisa habari huyo huyo anatakiwa ana kutoa habari na vile kuambia jamani, wachezaji wetu mwende mkapambane. Afisa habari huyo, wachezaji, mashabiki, uongozi, tupambane. Umeelewa vizuri? Ndivyo inavyokuwa. Lakini inapokuwa waandishi wa habari unapomsemea yule ni mzuri sana, mwenzio kule yeye anajua huyu mpinzani wangu na kwenda kucheza naye ni hatari sana. Matokeo yake mwenzio anapanda milima, anapiga puchapu, yule adui yangu naenda kupambana naye ni mkubwa sana. Wewe huku hufanyi chochote. Inafika wakati hata mechi za majaribio huzitaki. Mwenzio kaandika, kaweka ligi ndogo, timu tatu, Simba, timu ile ya Ghana ni Asante Kotoko, na yeye akacheza, akaona haitoshi, alichukua timu kaipeleka Kongo. Anatoka Kongo anakuja hapa, anajua information yake. Wanakuja hapa viongozi wenyewe wa Yanga wanachukua viongozi wa Al Hilal wanawafanya marafiki. Wewe adui yako utamfanya rafiki adui yako? Adui yako kumfanya rafiki. Urafiki baada ya game kwisha ndio mnavishana jezi zile. Unamvisha jezi adui yako kweli? Yale maajabu yale kaka. Umeelewa vizuri? Mambo yale sisi Simba tuna yale. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo Yanga wajifundishe wanapofeli, na vile vile waache kuicheka Simba. Simba ni watu ambao wamebadilika, wanajua kucheza mechi. Mara ya kwanza tulikuwa tujui kucheza mechi za away. Shahidi mwandishi, hatujafunga goli 5 bila na AS Vita. Hatujafunga goli 5 na Al Hilal. Umeelewa vizuri? Hatujafunga goli 4 na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Lakini Al Hilal nani huyu Vita aliotufunga goli 5 bila. Kwake mwaka jana si mwaka juzi tumempiga goli 1 bila. Kweli si kweli? Umeelewa vizuri? Kaja hapo tukampiga goli 4. Vita sasa hivi iko wapi?
Sasa Yanga nini wakifanya huenda labda kikawasaidia weekend hii ili waweze kutinga hatua ya makundi klabu bingwa Afrika?
Ehe. Kama viongozi wa Yanga wananisikiliza, viongozi wa Yanga wananisikiliza, viongozi wa Yanga walitakiwa kati ya jana au leo, kesho isifike, waende Sudani wakatengeneze mazingira ya timu yao inafikia wapi, itokeje tokeje hapa. Umeelewa vizuri? Wakafanya security ya kila aina na wawaambie wachezaji wao kwamba kule watakutana na tashtiti nyingi sana za Waarabu, wacheze mpira. Na wakienda kule wasicheze mpira wa kujilinda, wacheze mpira kila nafasi, kila mtu achukue nafasi yake. Beki achukue nafasi yake, golikipa achukue nafasi yake, viungo achukue nafasi zao, na mastreka mbele kule wafanye kazi zao.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.